Okay bwana, kama tunavyojua kwamba leo ni uzinduzi wa the studio ya makeup ya Tessy, mwanadada huyu ambaye anajulikana kwa jina kama Mama Moza, mama mzazi wa Moza. Lakini bwana, kuna watu wengi sana wa mastar, ma celebrity wamehudhuria katika hii siku. Na hapa nimemkamata mtu mmoja hivi ambaye anatutishia sana Instagram huko, anatamba sana kwa vitu vingi sana, na mtu mmoja ambaye anajua siri nyingi sana, wa kumuita Juma Lokole. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Kama ishi zinasemaje tao?
Alhamdulillah. Mungu anasaidia. Kwanza nikupe hongera pia mtangazaji kwa kuwa mtangazaji wa kwanza ambaye unaongoza kuwa na love bite nyingi mwilini. Hongera kwa hilo.
Wow, thank you. Tutalikata hilo lakini tuendelee tu, tuanzie hapa. Hapa Lokole tumekuona unafanya kazi Wasafi Radio. So watu wengi sana wanajiuliza Lokole before alikuwa ni mtangazaji? Lokole before ilikuwaje mpaka kupata kazi Wasafi? Alafu tukiangalia Wasafi ni kitu brand so ndogo unajua. Ilikuwaje mzee pale? Hem, tuanzie hapo leo.
Lokole alikuwa si mtangazaji, lakini Lokole alikuwa anapenda kampani yake nyingi ni hawa watu wa media. Yes, alikuwa nilikuwa yani ndo ukinikuta niko nao, ukinikuta niko nao. Kwa hiyo unajua ukikaa na mtu kuna vitu fulani unakuwa una note. So baada ya hapo tukaanzisha kipindi mimi na Mama Martha wa Jeset kunaitwa Nipe Code. Kwa hiyo wakati nipo kule nilikuwa naendelea kujifunza, kujifunza. Kwa hiyo namchukua vile ananiambia hivi, ananielekeza hiki, ananielekeza hiki. Labda kwa sababu ya pantalila zangu zile, Juma mwongeaji, Juma hivi, Juma mbea, umeona? Nikajikuta nipo Classic FM. Yes. Baada ya kutoka Classic FM nipo Wasafi FM.
Okay, poa tu, tukiangalia Instagram yako kwa mara ya kwanza wakati unafungua Instagram yako, ulifungua kwa wazo gani? Kwa wazo ambalo tunaliona sasa hivi kwa ajili ya udaku, watu wanasema ndo umbea kama hivyo, au ilikuwa ni nini the first time, au ilikuwa malengo yako ya mara ya kwanza kabisa?
Kwanza wajue kwamba mimi Instagram sijafungua jana wala juzi. Toka Instagram Tanzania ndio inaanza kutrend. Mimi nipo Instagram. Nilikuwa natumia Juma Lokole. Alafu nikaja Juma Lokole 1 zamani. Nikaja Juma Lokole 2 ndio hii hapa sasa hivi. Umenielewa? Kwa hiyo kipindi kile tupo nimeanzia timu, mimi nilikuwa timu Alikiba kitambo, ndio wakati Instagram inaanza nilikuwa timu Kiba. So nikaona kumepoza poza, kueleweki weki, hakuna ile movement za nini. Kipindi hiko kuna mtu alikuwa anaitwa Doggy Master. Yes, kulikuwa kuna Doggy Master. Alafu kulikuwa kuna mtu anaitwa Mati Kiboko Yao, kuna Malkia wa Udaku, Malkia Umbea, kitu kama hicho, si udaku. Yes, ahe, alikuwepo. Kipindi hiko ndo Insta ilikuwa ya moto. Sisi tulikuwa team Penny. Team Penny, ilikuwa Team Penny.
Penny ambaye alikuwa mpenzi wake Diamond.
Yes, Team Penny. Team Penny, Team Penny, Team Penny, tulikuwa tuna vita kubwa sana na Team Wema. Vita kubwa sana. Team Wema walikuwa Team Kiba na Team Wema. Kwa sisi tulikuwa Team Diamond na Team Penny. Kwa movement ndio ilipoanzia hapo. Baadaye Wema alivyorudiana na Diamond, kwa nikarudi tena kwa Wema, nikawa Team Wema.
Kumbe Wema kaanza kumshabikia Diamond, I mean Alikiba kitambo kidogo.
Yeah, muda mrefu, muda mrefu, yes.
Kwa baada ya kurudi
Baada ya kurudi huku Diamond kuwa na Wema ndo nika sasa majeshi yakamia huko. Kwa hiyo tukakutana kitu kimoja sasa, kina usipojipanga utakupanga, si kuna kina Mati Kiboko Yao, si kuna nini, umeona vitu kama hivyo.
ukatoka kwa Alikiba ukashift kwa Diamond.
Mimi napendaga makelele makelele, ma movement, manini, maswag. Yes, nikasema huku ni faa zaidi.
Kwa hiyo mwanangu, sasa hivi umeingia pale na, nasikia una kwa watangazaji pale kidogo mkataba ulioingia inshallah mashallah pale.
Alhamdulillah, kwa kweli.
Unaweza ukatumegea kisiri kidogo, oh, tumegea siri kibao tu Lokole.
Nikwambie kitu, jicho la mtu husda, walimwengu. Unajua nikikwambia sasa hivi niseme kiasi ambacho nalipo Wasafi, alafu kuna mwenzangu anasononeka, ana kazi, ana nini, itakuwa sio vizuri. Unajua? Kwa hiyo acha tupuuze tu hayo.
Okay, poa. Instagram yako inakulipa sasa hivi?
Alhamdulillah.
Yaani inakuingizia pesa?
Ila akili yangu haipo sana huko, kwa sababu mimi nafanya Instagram kama sehemu ya kujifurahisha, lakini na biashara zangu na kazi yangu. Kwa hiyo ikitokea, yani Instagram kama sehemu ya kujibrand ili nionekane, maisha yapo sehemu nyingine. Kwa hiyo ninachokipata Instagram sio kikubwa sana, kidogo tu.
Okay, hebu mpe neno ile hapa mmoja mtu ambaye anasema bwana, mimi Juma Lokole simpendi kwa ajili ya udaku wake, lakini kuna watu wengine wanasema tunampenda kwa sababu tunajua vitu. Mtu ambaye anasema ampende Juma Lokole kwa ajili ya umbea, udaku wa Instagram anaofanya kama hana kazi, unampa neno gani?
Mimi napenda kwa sababu anayesema nipendi ndiye ndo ananipenda, kwa sababu mwisho wa siku yeye amenifollow. Umenifollow uangalie kile ambacho nakiposti. Kama unaogopa kukerekwa na maposti zangu, basi usinifollow. Wewe nipotezee. Utaona, hutoungurika. Maybe madhari umenifollow, basi nitakukera zaidi. Mi nawapenda sana kwa sababu bila wao nisingekuwa Lokole leo hii huyu.
Sasa Poa, turudi sasa kwa Tessy Chocolate ambaye ametuweka hapa leo, au sio? Una ukaribu gani baina yako wewe na Tessy Chocolate?
Tessy mshikaji wangu kitambo toka yupo na Aslay. Yes, nimemjua kutokana na Aslay pia. Alafu nikaja kumjua zaidi kutokana na Uwoya. Yes.
Watu wanasema kwamba Tessy kipindi kile alikuwa na Aslay alikuwa ameonekana ni mdada fulani hivi bado mwembamba mwembamba, lakini baada ya kuachana na Aslay ameonekana ni mtu ambaye ana maisha. Ni kwamba kuna deals nyingi anapata au kuna vitu connections zimekuwa nyingi, zimekuwa kubwa, au ni vitu gani? Kwa sababu umetuambia ni mtoka karibu, unaweza kutushare kidogo na sisi story.
No, Tessy nikwambie Tessy ameridhika na maisha ambayo yeye anaishi. Alafu pili kusema Tessy alikuwa mwembamba, alikuwa hivi, mtoto wa kike na anaitwa mama tena sasa hivi. Ukishaitwa mama kwa ina maana jumbile linakuwa sio Tessy yule tena Tessy. Umeona sasa hivi amekuwa ni mama wa mtoto, kwa hiyo ana majukumu, ana maisha yake mengine yanaendelea, amebwaga moyo, ameridhika, lazima kunenepa, kunawiri, kawaida. Hawezi kuwa yule miaka nenda miaka rudi, hapana. Yes.
Alafu ukiangalia kitu kingine kwamba tumeona ukaribu sana baina ya Tessy na Wasafi sasa hivi. Ya hata ukiangalia ile Kigoma kule Tessy pia alionekana mtu mmoja hapo akatambulishwa pale stejini, hata kwenye baadhi ya post nini na nini. Kuna vitu fulani vinaendelea endelea, lakini pata ukipitia Instagram yake mwenyewe Tessy ameandikwa Tessy Abduli pale. Na tukiangalia inaitwa kuna uficho gani pale? Na kama before sidhani kama ilikuwepo ile jina la Abduli pale. Kuna kitu gani unaweza ukaelezea hapo?
Mimi napenda tena umeniuliza swali zuri kwa wakati mzuri. Tessy na Wasafi. Kwa nini Tessy na Wasafi? Tessy ameshakuwa maarufu. Alafu Wasafi ni sehemu ya entertainment. Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa lazima Tessy kuwepo pale kama kutoa support kwa Diamond. Hana mahusiano yote na Diamond tofauti. Unajua wambea wengi wanashindwa kujiongeza. Tessy, ukimuuliza Tessy, why Tessy Abduli? Tessy Abduli babake ni anaitwa Abduli. Babake Tessy anaitwa Abduli. Na ile aliandika Snapchat kitambo sana. Tessy ana mahusiano yake mengine. Sio Diamond jamani. Ana mahusiano yake mengine. Kijana mwembamba, mrefu, mweupe, ana ndevu nyingi.
Kwa hiyo lile ule wasiwasi ambao watu wanao baina ya Tessy na Diamond,
Hapana. Wajiongeze wambea, wasiwe na mawazo mgando.
kwa sababu watu wanajiuliza Tessy mbona ameenda Kigoma lakini haimbi. Tessy sijui kama wanaigiza, yani watu hawakuelewa ile safari ya Kigoma.
Ile ni kawaida binadamu kuongea. Tessy haimbi. Okay. Tessy anaigiza sasa hivi. Umeelewa?
Sasa hivi
Yes, yupo kwenye sales. Umeelewa? Mimi naimba. Mbona nilikuwa sipo Wasafi na nikaenda Kigoma.
wewe si mtangazaji wa Wasafi bwana wewe. Issue zilikuwa pale chini chini, ujue mipango kabla ya vitu kutokea, lazima kuna mipango.
Watu wengi wamesafiri walikuwa wanaimba, waigizaji hakuna. Kwa hiyo ile ni yote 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 ni ushikaji na ujamaa. Tessy alikuwa pale maybe kwa kutokana na Irene Uwoya alienda kumpa company, umeelewa? Hivyo Tessy mzazi mwenzie ni star. Umeelewa? Labda ustar umekuja kutokana na mzazi mwenzie. Kwa hiyo vitu vya kawaida kuitwa sehemu kama ile.
Okay, poa. Leo tumeona baadhi ya ma-celebrity, anamaanisha watu maarufu hapa. Mpaka Dulivani amekuja. Lakini kwa nini imeonekana kwa Tessy kuto kumwalika mzazi mwenzake? Alafu ukiangalia hata mtoto wao sometimes unaweza kumuona kwa Aslay, sometimes unaweza kumuona kwa Tessy. Na leo mtoto wake Aslay yupo pia pamoja. Sasa kwa nini hata mzazi mwenzake kumwalika ingawa ugomvi, lakini kusapotiana kwenye biashara na vitu kama hivyo?
Siri ya kitanda ni ya kwao wenyewe wawili. Hatujui wamegombana kwa sababu gani. Alafu Aslay ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo maybe Tessy ameona sitaki kuweka kasumba, sitaki kuweka drama sasa hivi. Tessy sio mtu wa drama. Kwa hiyo muache aendelee na mambo yake na mimi niendelee na mambo yangu, lakini tubaki baba na mama wazazi, tulee mtoto wetu basi, afurahi basi, lakini wewe endelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu.
Umesema una ukaribu tangia Tessy yupo na Aslay kipindi kile.
Yeah.
Hivyo unakumbuka nani alikuwa anampenda sana mwenzake? Nani alikuwa anachanganyikiwa sana?
Tessy alikuwa anampenda sana Aslay. Yes. Alikuwa anampenda sana Aslay. Hata Aslay alikuwa anampenda sana Tessy. Walikuwa yani kwa kifupi walikuwa wanapendana. Yeah.
Hivi sasa hivi tunajuaga mahusiano sasa hivi asilimia kubwa ni kwamba watu mnakuwa mnaachana afu kuna zile kuchekiana sometime, yani kumisiana. Ile ina Tessy.
Sijawahi kufumania hiyo message ya hivyo, sijawahi. Ila tu anachat mtoto anaumwa bwana hivi. Unajua bwana, wazazi hawaachanagi. Kuna ile kumisiana, ukishagonga vyombo kidogo, vimeseji vya hapa na pale lazima viwepo. Tukutane sehemu fulani private, tukumbushie kuna style yako moja hivi mbiduko mbiduko uko unanikosha. Kwa hiyo nimeimiss ile, vitu vya kawaida tu.
Okay, poa. Tukiachana na mambo ya Tanasha na Diamond sasa hivi ameshaongelewa mambo mengi, hata mwenyewe umeonekana baadhi ya interview. Hem, tuongelee kitu kimoja tu, Juma Lokole. Tanasha na Diamond imefanywa kama kiki, watu wa focus kwenye hii kuachana Tanasha na Diamond ili Harmonize apotezewe, yani ipotezwe Harmonize kwa ajili ya kuachia albamu yake, yani albamu anaachia Harmonize kesho kutwa hapo. Kwa hiyo imefanywa hiyo kina Diamond na Tanasha waachane kwa sababu ya kupoteza hii kiki.
Ndio unaniambia kwanza, who is Harmonize by the way? Kwa nini Harmonize? Mapenzi na album vitu viwili tofauti. Unatoa albamu yako ipush kimpango wako, umenielewa? Alitoa Uno, kuna kitu chochote kilitokea? Hakuna kitu ambacho kilitokewa kuzuia Uno, hapana. Kwa hiyo ukisema mahusiano kama Diamond na Tanasha wapo tofauti, utofauti wao utokani kwa sababu Harmonize anatoa nyimbo? No, sijui anatoa album? No. Yeye kama anajiamini afanye promo albamu yake, maisha yasogee. Ehe, lakini ukisema watu wameachana na mambo yao, wasitengenezee ile taharuki ya kusema eti WCB wanamzibia, si WCB nini. No, kila mtu na jahara yake, kila mtu na power yake, kila mtu na uwezo wake Mwenyezi Mungu alomjalia. Afanye albamu yake, wananchi waipokee, aipromote kwa mpango wake, basi na WCB wafanye mambo yao, maisha yaendelee. Yale mahusiano hivyo ipo hivyo. Na wewe unatoa albamu yako, toa albamu yako. Kwa hiyo watu waacha bla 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 nyingi, wajiamini na wanachokifanya.
Haya, poa, mimi nashukuru sana kwa time yako.